Ambapo kubwa hii leo tunaelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu mkubwa, mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo tunafahamu sote kwa pamoja, tarehe 17 mwezi huu wa 4 saa 1 kamili usiku kutakuwa na mchezo wa robo fainali kati ya mnyama Simba dhidi ya Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini. Maswali yamekuwa mengi siku hiyo, ukizingatia kwamba siku hiyo ya tarehe 17 kwa maana siku ya Jumapili katika uwanja Benjamin Mkapa kutakuwa kuna mashindano makubwa ya Qur'ani ambayo yanaandaliwa na taasisi ya Al-Hikma. Watu wamekuwa wakijiuliza itakuwaje uwanja huo huo mashindano ya Qur'ani yafanyike na baada ya hapo mpira uje uchezwe, na inafahamika wazi kwamba uwanja unapaswa kuwa wazi kwa takriban saa 72 kabla ya mchezo husika. Baada ya mazungumzo marefu baina ya Simba, TFF na CAF, lakini pia mazungumzo baina ya Simba pamoja na waandaaji wa mashindano ya Qur'ani, kwa pamoja tumekubaliana kwamba matukio yote mawili yatafanyika ndani ya siku hiyo moja, na pia CAF wamebariki hilo lifanyike. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club kwa kushirikiana na Al-Hikma Foundation, waandaaji wa mashindano haya makubwa ya Qur'ani, tumebariki kwa pamoja kwamba asubuhi kuanzia saa 1 asubuhi yatafanyika mashindano haya ya Qur'ani hadi kufikia saa 7 kamili mchana, ambapo mashindano hayo yatakuwa yamemalizika na watu wote ambao watakuwa wameingia uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mashindano hayo watalazimika kuondoka na kuuacha uwanja ukiwa mtupu. Na serikali imetuahidi kwamba wenyewe watasimamia zoezi zima la watu wote kuondoka uwanjani na kuuacha uwanja ukiwa mtupu ifikapo majira ya saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo sisi kama Simba tunawahimiza watu wajitokeze kwa wingi kwenye mashindano haya ya Qur'ani, kwa sababu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kinakwenda kushindaniwa pale, na tukishamaliza ama wakishamaliza kushuhudia, basi tuwaombe kwa ridhaa yao, kwa mapenzi yao, basi waondoke na wauache uwanja ukiwa mtupu. Lakini serikali pia imetuahidi kusimamia zoezi zima la kuhakikisha kwamba watu wote ambao watakuwa wameingia uwanja basi waondoke na wawache uwanja ukiwa mtupu. Na baada hapo sasa Simba Sports Club tutaanza maandalizi yetu rasmi kuelekea kwenye mchezo wetu wa saa 1 jioni dhidi ya Orlando Pirates. Lakini pia jingine ni kwamba kama ambavyo mnafahamu tayari imeshaelezwa, mchezo wetu huu kwa mara ya kwanza Tanzania, kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, itakwenda kuamuliwa kwa msaada wa Video Assistant Referee kwa maana ya VAR. Na hii ni mechi zote za hatua ya robo finali ya CAF zinaenda kuamuliwa kwa msaada wa Video Assistant Referee. Kwa hiyo sisi kama Simba tunawashukuru kwa dhati kabisa Azam TV ambao wameamua kushirikiana kwa ukaribu na CAF pamoja na Shirikisho la Soka Tanzania kuhakikisha kwamba zoezi zima la uwekaji wa VAR linaenda sambamba, lakini pia zoezi zima la uendeshaji wa VAR linafanyika kwa uangalifu, lakini pia linafanyika kwa ubora wa hali ya juu. Kwa faida ni kwamba huwezi kuendesha VAR kama haujapata msaada wa wenye haki za matangazo. Kwa hiyo Azam TV wamekuwa very flexible kwenye hili na wameongeza kila wanachoweza kuongeza kuhakikisha kwamba VAR inafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu na kusiwe na changamoto yoyote, wao wakishirikiana na TFF. Na hivi sasa ambavyo tunazungumza na nyinyi, vikao mbalimbali vimekuwa vikiendelea baina ya pande zote tatu, kwa maana ya baina ya pande nne, kwa maana ya Simba, TFF, Azam TV pamoja na CAF kuhakikisha kwamba kwa kuwa VAR inafanyika kwa mara ya kwanza Tanzania, basi kusiwe na changamoto yoyote ile. Kwa hiyo kwa hilo tunaamini kabisa kwa namna ambavyo Simba tumejipanga, kwa namna ambavyo TFF imejipanga, kwa namna ambavyo Azam TV imejipanga, tunaamini kabisa VAR itaenda kufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu.
Waamuzi wa mchezo huu wale ambao wataendesha VAR wanatarajiwa kuwasili hapa nchini Aprili 15, lakini pia waamuzi ambao watasimamia mchezo wenyewe kwa maana ya waamuzi wale wanne, wao wanatarajiwa kuwasili hapa nchini Aprili 14. Bado mpaka sasa hatujapata confirmation ama taarifa rasmi kutoka Orlando wakitueleza wanakuja lini. Inawezekana kwa sababu kesho wana mchezo wa ligi kuu ya kule nyumbani kwao. Baada hapo pengine watasema ni lini wanakuja na tarehe watakayoitaja wanakuja, basi tutashare na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu fika kwamba kuna watu wanawasubiri kwa hamu Orlando Pirates. Kwa hiyo tutawapa taarifa Orlando wanakuja lini ili waende wakawapokee. Lakini vile vile tunawauliza watavaa jezi gani hapa nyumbani, kwa sababu wana blue, wana nyeusi. Kwa hiyo wakisema wanavaa jezi gani tutawaambia, ili wale ambao kwa namna moja ama nyingine wangependa kushirikiana na Orlando waanze maandalizi kabisa wa kujua watavaa jezi gani. Kwa upande wetu sisi kama Simba Sports Club, maandalizi yameshaanza ya mchezo huu. Kikosi kimerejea jana kutoka Moshi ambako tumecheza mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC. Bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri, lakini nichukue fursa hii kuwaomba sana wana Simba, tusahau hayo ambayo yametokea Kilimanjaro, tusahau yale ambayo yametokea Moshi, badala yake sasa tujikite kuangalia kile ambacho kiko mbele yetu. Ukweli ni kwamba tulichokipoteza Moshi, tulichokipoteza dhidi ya Polisi Tanzania ni kidogo kulinganisha na kikubwa ambacho tunapaswa kukipigania dhidi ya Orlando. Hatudharau ligi ya nyumbani, hatudharau mechi ya nyumbani, lakini ukweli ni kwamba tunachokifukuzia mbele yetu kina thamani kubwa. Tunachokifukuzia mbele yetu kina maana kubwa, si Tanzania peke yake, ni Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwekeza nguvu kubwa, tuna kila sababu ya kuwekeza akili yote, tuna kila sababu ya kufanya kila namna kuhakikisha kwamba tarehe 17 tunafanya maajabu makubwa. Timu zote za mpira wa miguu ambazo zinaanzishwa Afrika, malengo yake makubwa ya mwisho kabisa ni kuchukua ubingwa aidha wa ligi ya mabingwa Afrika ama kombe la shirikisho Afrika. Bado Simba Sports tunayo hiyo nafasi ya kuupigania ubingwa. Kwa mantiki hiyo ni kwamba tunapaswa wana Simba kuwekeza nguvu yote, kuwekeza kila kitu kuhakikisha kwamba tunaupigania ubingwa huu. Nguvu tunayo, uwezo tunao, bado tupo kwenye nafasi nzuri za kufikia kilele cha mafanikio. Tumesaliwa na takriban mechi tatu pekee kuweza kufanikisha hilo: mechi ya robo finali, mechi ya nusu finali pamoja na finali. Ni mechi tatu, lakini ni mechi tano kwa ujumla. Kwa hiyo tukichanga karata yetu vizuri, tukiunganisha nguvu vizuri, wana Simba wote duniani, tunaamini kabisa safari hii tunakwenda kutimiza hayo malengo. Na kwa mantiki hiyo basi hatupaswi kutumia muda mwingi kulaumu wala kujutia kile ambacho tumekipoteza pale ushirika Moshi. Narudia tena, tulichokipoteza ni kidogo kulinganisha na kikubwa ambacho kiko mbele yetu, na mtu timamu yoyote hawezi kuchukua muda mwingi kuangalia amepoteza nini kidogo, badala yake anawekeza huo muda kuangalia kikubwa hicho anakipataje.
103.3 CFM.